Hello, karibu, this is Kikombechetu. Wanaume asanteni sana. Wanawake ambao pia wana subscribe nashukuru sana sana. I salute you. So mwanaume, ikiwa mke wako anapenda sana kanisa kuliko familia, mchungaji akiumwa anakaa kanisani anashinda kwa mahospitalini, mchungaji wake anaumwa kila siku nyumbani anazungumza mchungaji. Ukisikia mwanamke kila ushauri unaompa atakwambia mchungaji wangu hajaniambia hivyo, kaka kimbia sana, acha huyo mwanamke. Usikae na mwanamke ambaye anampenda mchungaji wake kuliko wewe. Alafu niwaambieni hichi kitu. Nani alikwambia wewe mwanamke akiwa anaabudu sana atakupenda wewe? Mwanamke yuko kwenye maisha yako kwa sababu of what you are giving. If you stop giving what you are giving her, love will die. Hii ninaongea kwa experience ambayo mimi nimepitia na ndo nimeana ninaendelea kutaka kuwafundisha wanaume wengi ambao wako kama wachawi vile. So mwanaume, hakikisha the dating that you are expecting now, yule demu unayemtarajia asiwe anapenda sana kanisa au asiwe anahusika sana kwenye shughuli zozote za kanisa. Yaani sio mwanakwaya kwa sababu ni mme wa wale ambao ni mke wa mchungaji, ni mke wa wale ambao anaimba nao kwenye kwaya, awe asiwe anashiriki kwenye shughuli zozote za kanisa. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, usiwe na mwanamke wao kila hata usiku akiota ndoto anaota Yesu. Huyo sio mke wako, hana kabisa thamani kwenye maisha yako. Yeye yuko pale kwa sababu ya kitu unachompa. So huyo mbwa atoke kwenye maisha yako. Mwanaume, 2025, kama mke wako haingizi thamani kwenye maisha yako, she brings nothing.